Tukielewa asili yetu tutamtambua Mola wetu. Tutakapomtambua Mola wetu, wallahi tutafanya ibada kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tutakapojifanya hatuelewi sisi, wewe umeletwa duniani, labda umeruzukiwa cheo, labda umekunjuliwa kimaisha, labda nasaba yako ni ali, ukaanza kuleta dharau. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia inna rabbaka labil mirsad. Mtizame Karun ambaye Mola anamweleza alikuwa na mafatihu, khazain almafatih, fungo zake za ofisi zikibebwa na usba, kikundi cha wanaume wenye nguvu kweli kweli, lakini mwisho akamalizika wapi? Alijisahau Karuna yeye ni nani. Njoo kwa Firaunu allain ambaye Musa alimdadia tena, Mola anamwambia idhhabu ila firauna innahu tagha, enda kwa Firauni amepita mipaka. Pamoja kwa amepita mipaka, mimi bado nampenda. Zungumza naye maneno yaliyolaini, maneno yaliyotamu. Lakini mtizame Firauni kwa kujisahau, hakujitambua yeye ni nani. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akawakusanya watu wa Masri na akawaambia mimi ndo Mola wenu wa juu. Firauni, Mola ashakueleza asili yako, umejipandisha daraja, unajipeleka katika wewe ndo Mola wa juu. Mtizame Allah alivyomfanya, kisha akasema inna hadhihi la ibrat liman yakhsha, nitakuacha uwe ni ibra na ni mazingatio kwa yule anayeniogopa mimi Allah. Kwa hivyo ndugu yangu, dharau eka kando, wewe si chochote mbele ya Allah. Sisi sote si lolote mbele ya Allah. Sisi sote huwa moja, tumetokamana kitu kimoja, kitakachotutofautisha ni ibada. Inna akramakum inda Allahi atqakum, yaliyobaki ni dunia.